Njaa hapa mnaonaje?
Keno.
Wako na njaa wale.
Ya?
Sasa wazazi mkaribie tu.
Tonoku. Tonoku.
Mwambie neno la Mungu kidogo. Basi ule mtoa soda, sema kwa heri.
Alafu nimeambia nyinyi, unajua kuna mtu anaitwa Delight anakuja. Eh? Utaki kumulikwa? Alafu kuna huyo jamaa wa Orange anakuja, kuna jamaa wa Jubilee anakuja. Leo si siasa ni tamu? Eh? Si ndio? Kwa hivyo msongee tu mbele. Itu bani bichoni so tos koitu yu bana komoe kuamda logoiwek che sing'oen. Kwa hivyo Delight akifika ujue utamulikwa leo. Haya tono kwa siketestai ak ng'oliot kidogo kityo masait neo makimoe kobol weri. Kele weri nekonu network ko tos kokon network ni. Ai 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 ale miten wero iborchigei. Eh? Ailo tos ita irib kityo sitebu toothpick konai we tulu sikokwe singusunen manami kelek. Si ndio? Haya, wacha tukaribishe neno la Mungu, si ndio? Kwa hivyo nani ataomba? Tunataka mtu ambaye ataombea neno. We, kwani hatujaokoka sote? Mama. Haya. Basi. Haya, mtumishi karibu. Umeombwa utuombee. Mongen anyun ingele kakechokan tonono kidogo iyochi korokwe. Tonon kidogo. We, weka hiyo wimbo moja tuimbe tu. Haya, ndio huyo Delight amekaribia bwana. Ehe. Tutamulikwa. Karibu mheshimiwa. Haya, nimeambia nyinyi Delight atafika tu saa hii. Chama cha Mashinani CCM. Eh. Haya, mheshimiwa karibu. Hata unaweza wave tu hivi wakuone. Unajua wajui Delight ni nani? Haya. Simama tu. We, makechose kitu zaidi. Mamachosinto ng'oliotab Mungu. Kotos ichositu bas. Weka volume kidogo, weka volume kidogo. Hawa wanataka kuimba.
Uangalie Baba, majirani wanavyotudharau. Uangalie Baba, maisha yetu yamekuwa ya madeni. Uangalie Baba, ninayofanya wala hayafanikiwi. Uangalie Baba, dada huyu anataka kuoa. Uangalie Baba, mateso ya wajane na yatima. Uangalie Baba, majirani wanavyotudharau. Uangalie Baba, mama huyu anataka mtoto. Uangalie Baba, wengine wamefungwa bila kosa. Uangalie Baba, maisha yangu yamejaa na mateso. Uangalie Baba, sina kwako ni
Haya.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuinuane mkono hivi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Vivian Mtela, nimeokoka mchana wa leo. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni asante, tunataka tushukuru kwa maombi. Bwana asifiwe. Amen. Tufunge macho, walio na kofia watoe. Haleluya. Ni asante Yesu kwa sababu ya mchana wa leo, tumeona fadhili zako kuu Baba Yesu. Umetulinda tangia asubuhi, tumeona mkono wako wa ajabu. Umetulinda Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni bora kuliko vyote. Pokea sifa na utukufu Jehova. Ni asante kwa watoto walio graduate na wengine wanaendelea na masomo. Jehova, ukahifadhi ukuta wa moto ukawafunikia Jehova. Damu yako Yesu ihusike pakubwa Jehova. Nasi wazazi ukatuhifadhi na pesa na mali Jehova, kwa sababu we ni Mungu mkuu Jehova. Hata director wa hii shule Jehova na walimu wengine wabariki pamoja, wazazi na wazee wa mama.
Bariki, bariki jamii zetu tukiondoka na tukiingia. Mkono wako wa ajabu uwe juu yetu Jehova. Tulinde kwa sababu wewe ni Mungu mkuu Baba. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu ya neno ambayo itanenwa mahali hapa Jehova. Fungua masikio na macho ya kiroho Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Na ni katika jina la Yesu Kristo lililo kuu tumeomba na kushukuru.
Amen. Karibu mtumishi, nafasi ni kwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kaa chini kidogo. Najua wengi wamesimama, wamefanya nini. Nashukuru. Wacha nianzie director ya shule huu nikisema kwamba asante director kwa kazi nzuri ambavyo Bwana alikupa ukawaza na ukasema imefaa kwa namna hii upande huu. So Mungu ni mwema, pamoja na walimu yako, pamoja na wazazi wote tunasema ni asante kwa yote Mungu ametenda. Amen. Wale wanijui ni mchungaji Dr. Zakayo, nahubiri kanisa la Jesus Apostolic Church pale nice. Amen. Kuna jambo moja tu nataka niseme nigusie kabla sijaenda, kwa sababu najua kupitia watu walio na njaa ni ngumu. Na unajua tena kama vile tumejuana, tumekaribiana, familia, mashemeji, na si namna hiyo. Neno la Mungu ni kwamba amen. So tunaye mchungaji wetu wote ambao mnajua mchungaji Onguso, ambavyo mimi nikijua neno la Mungu nilitokana na yeye, lakini aliaga jana jioni ndio nilipata habari kwamba amelala. So kama jamii tunamjua sana, na hakuna mali ya Onguso hajulikani. Hata mimi mtoto wangu anaitwa Onguso, Francis kuna nyumba yake mtoto anaitwa Onguso, wengi wanaitwa Onguso, wengi Onguso mingi iko mahali hapa. Na ningependa hata ingekuwa ni mzuri kama vile tunavyojua, hata ingawa UTC sishiriki ndani, lakini sisi ni watu wa Mungu mmoja. Amen. Kwa hiyo jambo nitia moyo sana kwa sababu najua kwamba yeye alikuwa mwalimu saa 9, nimefundishwa neno la Mungu kutokana na yeye. Yeye mwenyewe nimekaa chini yake miaka 3 akinifundisha Bible study.
Kidogo.
So ni baba yangu, ninabidi pia tushikane pamoja. Nimeongea na Kakuru ya kwamba tutakaa chini tutengeneze vile tutaweza kuwa na kamati kidogo, tutengeneze, tutafute kile tutaweza saidia mahali pale, kwa sababu yeye amekuwa msaada wetu kwa muda mrefu. So kwa hivyo pia wacha niseme kwamba Mungu ni mwema, na zaidi ya yote Mungu afariji hiyo familia.
Mami chaite.
Nataka nitoe neno la Mungu kwa muda mfupi. Hata mchungaji Mwachala ambaye mke wake ndiye ameoma mahali pale, hako hapa kwa Sigei. So ni jirani wetu, amekuja kwetu na tumemkaribisha ahubiri Injili. Amen. Ni wangapi wanafurahia neno la Mungu likihubiriwa? Amen. Kama unafurahia neno la Mungu, pigia Yesu makofi. Hallelujah. Na kama unalaani ulimwengu, kataa kwa jina la Yesu. Picha beti norgoi, wale wanaoenda waganga, wanaoenda chini chini, kataeni kwa jina la Yesu. Hili sisi wenyewe pamoja na Mungu wetu tufaulu na shule huu. Bwana asifiwe. Nataka nitoe neno la Mungu kwa kitabu cha Mithali kwa muda kidogo. Unaweza sema kwamba sina Biblia, lakini Biblia iko mahali hapa. Japo kwa tu ni moto, tunaomba isikufe, lakini Biblia iko mahali hapa. Asante mke wa mchungaji, karibu kwetu. Tufanye kazi pamoja, kazi ya Mungu iendelee mbele. Hivyo pia kuna wasee walio mahali hapa, najua kwamba kuna mambo mazuri wanayotazamia mbele, na yale mazuri ndio tunayotazamia sisi wote. Tutasoma kitabu cha Mithali 3, tutaanzia mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba mwanangu, usiyasahau sheria yangu, bali moyo wako uyashike amri zangu, maana zitakuongezea miaka wa siku na miaka ya uzima na amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mwanangu, usiyasahau haya ninayokufundisha. Mtoto wangu, huyu ni Solomon alipokuwa akiongea ile jambo. Na alikuwa akifundisha vile unavyoshika neno la Mungu na usiyasahau katika maisha yako. Maana neno hili litakuongezea miaka, neno hili litakufungulia mipaka, utakuwa mtu mkubwa katika taifa. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru kwamba Bwana akasema nitakuongezea miaka. Hata najua kwamba shule huu itapanuliwa kwa jina la Yesu. Watoto watanawiri kutoka mahali hapa, watagrow, wataenda zaidi. Amen.
Wacha kuangalia huko, nataka kuangalia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafikiwa, utakula kitu kidogo. Au ile changu ndugu John nyinyi ni mambo mengi mazuri yako mahali hapa. Lakini yale mazuri kuliko yote ni neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba usiyasahau, yashike neno la Mungu. Shika neno hili ambalo ulipewa, uyaweke ndani ya moyo wako, weka ndani ya nyumba yako, weka ndani ya mipaka ya mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atakuongezea miaka mingi, na utakuwa na miaka mingi ya amani. Najua watu saa hii kuna watu ambayo wako na miaka mingi lakini miaka ya mateso. Afadhali miaka mingi ya amani. Afadhali mwaka mingi ya neno la Mungu. Afadhali mwaka mingi ya maneno mazuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakusongezea mipaka. Mungu atakupea afya na ushindi. Jamii yako atakaa na amani. Haleluya. Acha niwaambie kitu moja. Unaona vile watoto wametoka pale kwa ile mlango. Si wametoka kwa mlango? Ndipo tutakapotokea ufalme wa Mungu kwa hiyo mlango. Na utafaishwa metameta kama vile Paulo akasema, ukisoma kitabu cha Wagalatia 3:27 ya kwamba wote waliobatizwa katika Kristo Yesu wamefaa mwili wa Kristo, mtang'aa. Haleluya! Hata pepo au ulimwengu akiwaona haitawakubali mambo yenu, maana nyinyi umekuwa watu ambao wamebadilika. Biblia inasema kwamba mwanangu, yashike hayo ninayokufundisha, naye itakuwa nguvu kwako, naye itakuongezea miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Rehema na kweli sitafanana nawe. Rehema na ukweli sitafanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisema kwamba director ya shule huu, kama unampenda, Bwana Yesu asifiwe, utichame director na basugulini amache isute utu. Amen. Moja isute utu ile napenda director ya shule huu. Hata mugose kama unajua kuna kitu amukuelewa vile mimi nasema. Kama unapenda director ya shule huu, ungeinua mkono wako juu na upige makofi moja useme ha, asante. Haleluya. Lakini kwa sababu uko na choyo, Uko na choyo, maybe anasema jambo, fanyeni hivi na unasema hapana. Bwana asifiwe. Mimi nilipoingia asubuhi akaniambia, Pastor umeingia, kuja kuja. Omoiro bisi. Hapo si kurudi nikakimbia nikatafuta na nikaletee. Amen. Maana tunahitaji shule iendelee. Tunahitaji sisi pia tubarikiwe. Biblia inasema kwamba mwanangu usiyasahau haya mafundisho. Mwanangu usiyasahau haya ninayokufundisha siku ya leo. Na wewe mtoto wangu shika hii na miaka yako itakuwa mingi. Hautakuwa na miaka ya mateso. Utakuwa mtoto wa kusikia, maana ukishasoma utakuwa mtu umepanuliwa mawazo. Utakuwa mtu ambavyo unapanga jambo unalolitoa. Amen. Unajua kama hauna mpango, unatoa ile mngoli wangu tu, unatoa jambo tu namna hiyo. Kinakwambia kwamba Solomon akasema kwamba mwanangu, yashike haya, nawe miaka yako itakuwa miaka mingi, miaka ya amani. Tunahitaji kuwa na miaka ya amani. Simameni tuombe kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu. Unajua kama unajua imeulizwa swali hapa, mjaokoka? Na kweli unajua wokovu ni taa. Haleluya. Wokovu ni roho, si mwili. Wacheni tuombe kwa jina la Yesu. Angawa watoto wanakula pale na wanaona wamesimama, wacheni tuombe kwa jina la Yesu na Mungu atende mambo mazuri. Na wale wajui neno la Mungu, kujeni ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna Mungu karibu, wapendwa. Wacheni tuombe na Yesu atazidi kwa baraka kwetu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mkuu siku ya leo. Baba, tazama vile ambavyo director ameita wazazi kwa sababu ya watoto ambaye amegraduate. Kristo Yesu, hao watoto naweka mikono mwako. Bwana, wazazi wao wapee pesa, wapee kila kitu, ili Mungu watoto watakaposoma wasipungukiwe na kitu chochote, Mfalme, hata vya kukula vya tumbo, Mungu wetu, afya na kila jambo. Mungu, simama na wazazi ya watoto hawa. Kando na hiyo, hata wale wazazi ambao wako shule huu, watoto wale shule huu, Yesu Kristo naikabidhi mikono mwako. Mungu, simama na wao, simama na shule huu, fungua mipaka ya shule huu, simama na watu wako Mfalme, simama na kila kitu aliyo mahali hapa. Wewe ndio mchungaji Yesu, kila mmoja amekanyaga mahali hapa na ikabidhi mikono mwako.
Bwana, taifa letu la Kenya nakabidhi mikono mwako, wakumbuke utende mambo mazuri. Hivyo Mungu, najua kwamba hata mvua umetubariki, kila jambo umetubariki Mungu wetu, afya na ushindi, hata amani zilizo mioyo yetu naweka mikono mwako. Jioni ya leo kuna wale ambao wanalia machozi, naomba Bwana utulivu ya neno lako ndani yao, simama na wao, bariki maisha yao. Kuna mama ambaye aliyo mahali hapa hawana chochote, lakini Mungu shughulika na wao, shughulika na huyu mzee, shughulika na huyu mama, shughulika na huyu mtoto, shughulika na huyu mzee anayehangaika usiku na mchana. Yesu, uhangaikie, maana wanakupenda. Simama nasi na utupe nguvu mpya. Kwa jina la Yesu Mungu naomba na kushukuru. Amen. Si Mungu awabariki. Hata mkono
Hey. Pichinatet kora. Ngamwa ale naitestai nye bichit, ibichit woto tun hata ngebwa kang'ung ibore nye mami amtit. Ikonor. Amu ibichit woto tun kerore chi oto kakata ngebute kat kang'ung kebore asa koker kole kero mobe bechu non amu ite kora kole chi mami hata beek. Simpigie mchungaji makofi. Esen inye ibir eut. Ite betut nekesoi kebirun akinye. Ikonye kebirun itebote kuskong kobet. Haya, sijui kama wazee, we director, wazee tafadhali tukuje hapa. Ngale jo miten toek chebwone. So si tuanze tu saa hii rasmi tumalize. Ana ne? Yeah? Kole atiach. Yeah? Alabukte ana abakach. Atiach? Oh, haya, we. Obwan yu asiketiach tugul sinebel asute komatwalde. Ochut okwege anan ne? Wazee tafadhali. Nawaomba tu mkuje. Miten yu tuguk cheonyinyen bani logoi cheonyinyen. Ehe, naona nimetumwa tu salamu niwasalimie na Mheshimiwa Christopher Samoei, mkipokea si mtabarikiwa. Matinye ane chechang. Kakonon kokotiet kole katanyone ko kabwa chamait nonyu bwana bo wheelbarrow. Ishoni kabwa. Kabwa kotorta wheelbarrow en yuno nerokis kotorta ko nekas bwonik kole kakochokoso komokobwa. Kobwa kaa anan ne inye? Si ndio? So nataka tu nianze tu hivi kwa sababu tuko na representative ya wanasiasa, tuko na wanasiasa, na niliambia nyinyi mheshimiwa bado anakuja. Kwa hivyo Mheshimiwa Charity, aino mewakta kabara aker koibo kanyar kokera. Mangen ko kabwa akine ofisi nonyu bwana. Ngele yuno ketortoi wheelbarrow ikas yu kakoamin bwonik ninyone ibore itokosui kaikisye akine iye. So tumetumwa hapa, kuna viongozi, tuko na Bwana Delight na representative ya Mheshimiwa Ngonino. Wangapi wanajua Ngonino? Wewe inua tu mkono kama unamjua. Hata lakwetab kaa komongen. Hello. Francis Ngonino. Francis Ngonino, mwanachama wa Jubilee. Hello. Agere alak chekachakta zaidi. Kwa hivyo tutakaribisha, tusikize tu sera tumalize. Hapa ukikuja utuuzie sera, itari iune utiwe. Kekany tarehe 16 mpaka kait tarehe ngapi inye? Betut nombo nomination. Kwa hivyo mnaposikiza mambo ya wanachama wengine, mjue ya kwamba miten chemi nomination, komi chemomi nomination. Si ndio? Wangapi wanajua nomination? Kura namba mwezi wa 4. Mchujo, inamwa ale mchujo. Yeah? Ingele kokoishek komaingen mchujo, maingen nomination, ingen mchujo ichek. Keba ketegelde chito agenge. So, mheshimiwa anaitwa mheshimiwa. Kwa hivyo leo tutamuita yeye Ngonino. Si ndio? Ama wacha nianze na Delight. Ane ra kityo ko atabi, matinye ra ng'alek chechang.
Hapa nipe nikupe. Nipe nikupe. Inam sikebendi yun ingen kole loroisiek chu akichek kotinye ng'alek chechwak koame biik rubet, ko tos koamin rubet hata komekose ng'alechu. Kwa hivyo nitaanza na representative akuja amalize ya mheshimiwa. Akimaliza nikaribu. Matinye ane era chechang, si mnajua mimi niko wapi. So ndugu yangu, sasa nipe nikupe, nitawaita hapa sasa nyinyi wote wawili. Si ndio? Anakiita ne? Haya, karibuni basi. Hii ni sera tu bwana, hii ni sera. Tomo keit kebir kura, na kebir kura basi. Komong temburiot keker kele ng'o ng'o. So, mheshimiwa, karibu tu. Hii ni sera. So sera komakibwoke chito. Kikose kityo, karibu sana. Makonin kiroktanyon, makonin ng'ulek.
Sawa, kongoi. Oamune sigikab sukul ide ak chemo sigik chekabwa kityo ko toekab bichu, oamune tugul. Abare ongenon komie, ane kakoi yu ko kityo ngokiyokwon. Oh yeah, sawa. So hapa ndio nyumbani. Huyu director wenu ni ndugu yangu, yeye ndio mdogo, mimi ndio mkubwa. Kwa sababu ya hiyo nimeambiwa nikuje niwasalamie, niwape apology ya kwamba Mheshimiwa Francis Lesina Ngunino hakuweza kufika, lakini kama atapata nafasi atakuja. Yeye ni mwanachama wa Jubilee, tuko mbele pamoja. Kwa hiyo nyumba ya Jubilee najua wako na ushirikiano mzuri na chama cha Azimio, na hiyo chama ni kama wanaenda safari moja. Kwa hivyo Jubilee ikishinda ni watu wa nyumbani, ODM ikishinda tuko nyumbani. Pia Ngunino ameniambia yeye asiposhinda bado ataendelea na nyinyi, yeye akishinda mtakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo si ati ako pamoja na nyinyi wakati wa raha tu peke yake, hata wakati wa shida pia Jubilee iko pamoja na nyinyi. Na sisi kama wanachama wa Jubilee hatukuwagi na ile maneno ya kusema ati fulani ako na shida hii na shida hii. Hapana, sisi tunangojea mwezi wa 3 hiyo ama ile siku itafika ya kupiga kura kwa huyo mheshimiwa wetu, basi sisi tutaenda pale na tutachagua sera. Sera zetu ziko. Mheshimiwa Ngunino amekuwa pamoja na nyinyi kila wakati kwa mikutano ya mazishi, ya masherehe, na anawaambia labda mimi nikishinda nitafanya hivi na hivi na hivi. Sana sana sera zake kulingana na mimi, mimi nilikuwa UDA, lakini nilipoona mambo ya hii chama cha Mbele Pamoja, nikaona hapa afadhali nikae hapa.
Karibu nyumbani.
Mimi afadhali nikae hiyo, na kuanzia saa hii na kuendelea mbele, mimi si mwanachama wa UDA, na si nasema UDA ni mbaya, yote ni chama. Na saa hii UDA ikishinda pia na ni mtu wetu, ni sawa. Ko akose totakebwa nebo gaa kotakindo ak echek. Okasan tatakindoi ak echek en nebo gaa. Neibure nonino ko nenyon, koib Bwana Delight ko nenyon, komami nokweche. Akose tugul takibotkei mwisho amun takaimukokis kepangan kele koib chebo Jubilee, koib chebo ODM, koib chombo UDA ko sawa kora. Ko amun maimukokis chito agenge nekimoche, ongekany betunon. Okwek notile iyokon okochin kura nait betunon tonon kelani. Kikuren Francis Lesina Ngunino. Kongoi.
Asante, makofi kwake bwana. Ni ya nini bwana hamtaki kusalimiana? Unaona?
Chichi kora ko ki chorwenyun, kikimi tuwai studio nebo Sokot.
Yeah.
Ko ki ine ko ki speaker, ko ki ane ko kikikuron kuko en yumbo studio. Ko ngiri kora kebwan ketuiye. Kongoi.
Karibuni tu. Unajua alikuwa Jubilee, alikuwa UDA, kotorta wheelbarrow kokas kole kang'wanekitu bwonik kolabat. Kole koker yu akisir kele mbele pamoja na Azimio, kole ole bore kaikai. Asante, karibu sana. So Mheshimiwa Delight. Hey, we, ongelei nai. Yeah?
Kine keitocho nebo mheshimiwa, eh? Unajua anapokuja si weka tu hivi. Hivi tu inakaa tu hivi. Weka tu hivi, wacha. Pale jimbo kibichi tuengalechu. Si ndio? Weka tu hivi anapokuja. Unajua mheshimiwa, karibu. Sera ni yako, chama ni chako, chama cha mashinani, CCM under Isaac Ruto. Karibu.
Ana nafasi ni kondo atambua bwana director nebo sukulini.
Kidogo kidogo, alafu tukimaliza mambo na siasa, wazazi wa PP2 wamuone director pale, bas otar chebo certificates nene tichoni koma kebwan chu kebwan keberurok. Karibu.
Bwana director, wa mwalimuishekab sukul ak wanakamati ak wazazi, mheshimiwa nemi yu kora akine ak pastor ak lagok nyakatat. Amwa kongoi amu kainaitu kotuye amut ak director kolenchon tinye chai. Ko tos kakinyo akanyone subui ko mi chaik chekikawon chekamiten tirita kora. Ko kainatare ale nyon alobot amu kokamwowon. Komie ikere ng'alek chebo sukul che yuchu komoche kenam en ngubut. Isinai ile mi lakwet sukul, siwenai ile nee neyu en sukul. Ngele komi lakwet sukul koibokokyi mwalimu yot kobeng'e lang'at kait maikere kitabut. Akobo kokochang'a kora ng'alek chebo sukul, ko ingen kokewalawal somanet, mi CBC bani. Ko nda chu kibo tai ikere kityo, ikere homework, ikere CRE, ko kora kowalak chebo ra. Ko amwa kongoi amu bwana Lengeiwa ak director kokitemi yu kora sikomuch kotekyi sukul, sikotoret lagok che serbenin chebo yu bo Kapkatet. Ko apongezani bwana director ak mwalimuishek chekonamgei tugul oyai kasini. Ak wazazi chekochanga okwek komutu lagok kobwa. Ko amwoe pongezi kabisa. Ngele biik alak kosose sukul, kitobwone yu lagok chok ak ane. Ko kikalo muiti ale nyo kobane kinde kitabu kalo. Lakini osingoi sukulini. Osingoi sukulini kinete lagok kabisa. Among'u ale takonete lagok kora komie. Oti sukul ini amun ni bani sukul nemi yu. Oti biikab Kapkatet amun ni sukul bani nemuche konetwok lagok kot komuch koba yelo yon omuche kotakoba. Ko amwoun ale korochokosei, kele konamen subui mpaka bani kochokosei. Mara kora kwa microphone. Komoibe kasarta nekoi. Amwoe ale ami ane race nebo chama cha mashinani, yon kochut ane, yon asomen ketitab MCA. Ko kirokosu, so kiamwa ale amoche babani, ak wikisiek chon 2 anan ko 3 chemiten, ko kaketar ng'alekab siretab registration tugul, kebwa banan kemwowok logoiwekab nini, amu ane mamiten kipingoni ketubwa. Ko ngokas bichuno kosiko tugul kochut en CCM, komang'da tugul. Kole makimuche chicho komang'da. Komang'da koba chama chamboit. Ko anegen nomi kotomo akas nemi, ko nakas nekonyo, anyon amwowok Jehova kobirwon en nomination. Kokas en nomination. Ko kwapangan sera chon anyon ayochi en Esuk, chon anyon aibe ketit. Kwapangan barabara ale ayochi barabara. Atar barabara, awe ng'alekab beek. Atar ng'alekab beek, awe stimet. Ata chu Kapkatet kele mami stimet. So mu sukul ni bani ko chu nekiebu transformer. Sukul ne yu ni nekiebu transformer noibu. Nekomuch kosambaan en area ini. Ko kiole ane chito nemaite stimet kosiche D-light. Mele ale uritu kaing'ung amaitu stimet. Aibu D-light, ichil kaing'ung kochilak kochut biik alak chebo kait stimet. Ng'alekab beek kora. Ko beek ko lazima koityin beek. Kot ko mi beek chekibol en tirita ko. Ko ngele keiman beek chon komuche koba mpaka Bisto, beek chon kikibol en tirita ko. Ko nanam ketit kong'iru paipisiek tugul mpaka chebo Kapkatet. Sikoityi beek biik korik beek. Ko chemaitin paipit iramu beek chebo churo, aibun takwet inde beek chon. Isob. Kobek ng'alekab beek takwet. Ko amwoe kongoi mosoib nafasi neo. Amwoe ale korochokose. Ko kongoi. So biwon ak ane en chama cha mashinani. Ko chito nekasir en UDA, Chichi komwotin mpinga Hamisi akine en ODM. Kole sir chito UDA kebwan kebargei ko kisomok. Kenai kele ng'o neibe ketinyon. Komwoe kongoi kabisa. Pongezi. Asante bwana.
Makofi kwake bwana. Hey. Eh? Delight, labai tuga. Asante sana mheshimiwa. Kwa vile umesema tutatekeleza. Matinye ane chechang chechok ko tuchu bai. Ongen chamait nomi Orange Democratic Movement, ODM. Nimemalizana na mambo na ODM. Sasa tuko kivumbi. Mwenye atakuja tusimame na yeye, akikuja ODM kokipchurchurit kasit. Eh? Kimeligei komong maat. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mimi sina mambo mengi, lakini sera tunakuja kuwaambia. Naona mumehisi njaa sana. ODM kemiten ak chama nekibore Jubilee nombo Ngonino. Mheshimiwa Ngonino, msisahau wako wawili, ambaye ni Madam Jane na Ngonino. Mheshimiwa nasikia ako peke yake, kwa hivyo okoa mtoto. Sisi, sikiza, tumesema hivi, tukichukua uongozi kama wana Orange Democratic Movement, tuna sera tatu peke yake. Mambo na shule ambaye itakuwa Naiswet Ward itakuwa complete na tutamaliza kila kitu. Mambo na health facility ambaye ni NHIF, tutakuja kuhakikisha kwamba kila mtu amebahatika katika hiyo sera na tuweke ukweli. Mambo ingine ni mambo na youth employment. Tutakuja kuhakikisha kwamba vijana wetu wamemaliza na kuajiriwa kulingana na ile sera ambayo wako naye. Halo? Kokasi? Na tuhakikishe kila eneo tumeweka hospitali ambaye itasaidia watu wetu, nemekelabato center, keba kelenjin icheng kerichek. Mimi nilisema kitu kimoja. Mnisikize, nilisema kitu kimoja.